Niko naangalia hapa sasa, wazee hapa wanasema kwamba nafasi ya msemaji wa Kalenjin bado ni wazi. Inanishtua kidogo kwa sababu kitambo walikuwa wamemtawaza naibu rais na kuzungumza kwa usemi moja. Kuna baadhi ya wazee wanakula kitu ndo waseme kitu ama namna gani? Kwa sababu si pale peke yake. Pichani hapa naona wazee ambao wamebukia chumvi nyingi. Major retired John Sei, Kalenjin Council of Elders, Chairman Benjamin Kitur, Member James Lukwa, wakiwa kwenye mkutano mwaka wa 2016. Lakini sasa wamesema kwamba hii ilikuwa ni jana, wamesema kwamba elders will crown the community's kingpin very soon. Tutangoja. Kwa hivyo kumekuwa na ile battle supremacy kati ya deputy president na Baringo Senator Gideon Moi. Hiyo ndio kazi inaendelea. Wanasema mpaka sasa hivi nafasi hiyo bado iko vacant, hakuna mtu amepewa. Hawa sasa wako wanapanga ili waweze kupeana, na kuna kupeana hii nafasi mara mbili kama imepeanwa kwa mtu mmoja. Kunaweza pia kisheria, I stand to be corrected jamani, hapa imetukanganya. Sasa tutatangaza wapi na tuache wapi? Hii ni Daily Nation. Wanasema hiyo nafasi bado iko vacant. What do you think? Manake ukiangalia katika ile hadhi na tajriba ya wazee, wanasema kwamba katika kijiji chochote kile panapo na wazee hapaharibiki neno, na wazee wakikosekana, mimi nataka niwaeleze vijana, wale vijana sasa hivi ambao wako katika sehemu za mashinani, wale ambao wanafikiria kwamba wanaweza kufanya chochote bila wazee, nisikilize mimi kwa makini. Eneo ambalo bado wazee wanaheshimika ni eneo ambalo bado maendeleo yatashuhudiwa. Andika siku ya leo, weka karatasi. Kama nyinyi mmechukulia wazee katika mtaa wenu, kijiji cha kwenu, hawezi labda chochote pale, wazee ndo wanatuliza mambo. Wakati vijana wanafanya mchezo hapa na pale, wazee wanaitwa. Wakati kuna mizozo ya mipaka hapa na pale, wazee wanaitwa. Lakini hii tunasubiri tuone kwamba itakuwa namna gani. Yes, does it mean kwamba ile ilifanyika Jumamosi imewapelekea baadhi ya wazee kuzungumza sasa na kutoa sehemu zao? Anyway, ndo mambo jinsi yalivyo, msikilizaji. Ukiangalia katika ukurasa wa 10 utaweza kuona jinsi mambo yamehaririwa hapa kwa mapana na marefu. Rift Valley Kingpin post in quotes by the way still vacant, elders declare. Wameapa. Hii ni community Talai elder huko Nandi County. Umeona mambo kama haya. That is why tuko ndani msikilizaji, tukikueleza mambo haya jinsi yalivyo. Kuna wale ambao waliona Jumamosi kile kilichofanyika, aliambiwa usigeuze gari, nyorosha kwa rivers tu pole pole tu mpaka junction pale barabara inaingilia kwa Talai Elder. Sasa hapo sasa badilishia pale. Alijaribu kuzungumza mahali pale, yule kiongozi ambaye ni senator wa kaunti ya Baringo akazungumza pale, lakini hakusikika, hakusikika. Yule aliniambia wakati mmoja kwamba sometimes hii power inakuwa temporal. Manake inafika mahali ambapo unakumbana na changamoto si haba, mpaka unajiuliza jamani, kwani nilifanya nini? Nilikuwa nasikia wengine Chepkondok, Chepkondok. Unajua sasa hiyo ni senti eh? Wengine wanasema rudi na hela zako. Anyway.
Walikuwa wamejipanga wale vijana. That is why kasema kwamba sasa ikue ikue vile itakavyokuwa. Anyway, ni tip off tu kiwango, msikilizaji, kidogo. Shule zimefunguliwa. Big test ni kwamba kuna shule ambazo wako na wanafunzi wengi, gwaride watakaa namna gani? Niko naangalia shule nyingine hapa humu nchini Kenya, wanafunzi ni wengi. Sasa wako gwarideni ama parade, kila mtoto yuko na barakoa, walimu vile vile pia kila mmoja na barakoa yake, na kila mtoto amesimama mita 1 mbali na mwingine. Kwa hivyo fanyeni hivyo muweze kuzingatia zile taratibu za Wizara ya Afya na vile vile pia zile zimewekwa na taratibu zinazozingatiwa authorities, msikilizaji. Na wale walimu ambao wamebukia chumvi nyingi, wamefundisha kwa kiwango, wamekuwa wakubwa, wanatakana kukaa nyumbani. Kaeni nyumbani. Sasa kutakuwa na upungufu wa walimu katika shule zetu mbalimbali, sababu wale walimu wengine watakuwa nyumbani na wengine watakuwa wachache. Anyway, serikali itajua jinsi ambavyo itakavyokuwa inashughulikia masuala kama haya, aidha iwaajiri walimu zaidi katika shule zetu mbalimbali, ama iangalie kwamba itakuwa namna gani, kwa sababu Kenya hii lazima mambo ifanyike. Hii mambo ya sijui nini wazee itakuwa namna gani, crown ya okay, tutangoja hiyo hiyo, tutasubiri. Mimi nitakuwa hapa tu kwenye microphone na nitakuwa nikitangaza, mwenye kukutangazia na kukueleza kwamba hii imefika hapa sasa, huyu ametawazwa, na itakuwa namna gani hapa na pale. Tufuatilie haya mambo tu kwa makini. Najua we are not judging, lakini tunapeana jinsi ilivyo, tuone kwamba itatufikisha wapi. Good morning wherever you are. Ni dakika 55 zimekwisha gonga, msikilizaji, majira ni Afrika Mashariki tangia saa 2. Itakapogonga saa 3 tutakuwa tunaingia katika chumba chetu cha habari.